Manunu amefariki jamani. Manunu alikuwa jamani mtu wetu sorry, sio mtu.
Ndio, najua.
Alikuwa tu jamani ni mbwa wetu wa karibu, ana adabu, kana hekima, kazuri zuri wenye. Kwa hiyo kifo chake kimetusononesha.
Sasa Juma, wewe ulitangaza, ulipewa ratiba hiyo na familia kwamba tangaza sasa watu wajue?
Hawajaniambia. Nimesikia kuna mtu kaniambia, nikaona oh, kwanza niliacha kazi zote, nikapaki gari pembeni, nikalia kidogo, nikamlilia Manunu, nikatangaza. Umeona amesaidia nilivyotangaza mimi msiba.
Ano, ulivyotangaza, lakini Wema alisema watu wanakejeli msiba, hakupenda.
Hakupenda wapi haja kijeli, watu wamehuzunika. Hakupenda Wema kwa sababu msiba yule mbwa Whozu ndo kamuua yule mbwa. Kwa wivu tu, wivu wake.
Wewe Juma, maneno gani?
Manunu alikuwa anadeka sana.
Ndo amuue sasa.
Whozu ndo kamtoa duniani.
Maana Manunu alikuwa mjamzito.
Uchunguzi unaendelea.
Hivi mbwa wanakuwa wajawazito?
Wanakuwa wajawazito na wao.
Manunu alikuwa mjamzito.
Alikuwa mjamzito.
Mimi niliona kwenye live ya Wema na Martin Kadinda.
Alikuwa mjamzito kweli.
Alikuwa anashindwa Wewe ukasemaje?
Alishindwa kupush maskini.
Kuna kauli
Shida yake anabweka bweka. Manunu ila kupush.
Eti Manu.